Tarehe 25 mimi niko na happy birthday, na ninaomba mtu mwenye ako na one bob, shilingi 2, shilingi 5, at least unisupport. Pia mimi ati kutoka nizaliwe sijaifanya happy birthday.
Eh, support nini?
At least pia mimi ni enjoy. Nifanye happy birthday.
Oi.
Wale masapota wenye wanaona tunafanya kazi mzuri, mnaweza kunipata kwa namba ya 07 07 29 78 14.
Oi.
Nisapotini wale ambao wanaona kweli tunafanyanga kazi mzuri.
Pigia Rigathi Gachagua.
Sasa mimi nataka kuingia kwa mada.
Hiyo sio birthday.
Kama mimi niko na matanga naweza sema hapa kwa bunge.
Mimi nataka kusema namna hii. Nataka kusema namna hii tafadhali. Sisi tumeona maneno ya koti na tumeona vile naendelea. So far ile kitu nimeona, kama hatutakuwa makini kama Wakenya, hii nchi inaenda mahali pabaya, na mtu anaharibu hii nchi ni William Samoei Arap Ruto. Leo nimestuka sana kuona kuwa Philomena Mwilu mwenye ana powers ya kuweka judges watatu kusikiza kesi, eti yeye ndiye ameenda kuappoint hao majaji. Huyu Philomena Mwilu amehongwa na William Samoei Ruto kuharibu nchi yetu.
Philomena Mwilu ndiye anapata Martha Koome.
Hatuna imani yoyote na huyu Philomena Mwilu mdogo wa Koome, hatuna imani na yeye.
Si ni deputy. Mr. Speaker, point for information.
Inakuwaje? Inakuwaje?
Correction.
I am telling you, Philomena Mwilu does not have any power.
Point for correction point for correction.
Which one?
Huyu anasema Philomena Mwilu hana power. Tunajua katika nchi yetu ya Kenya Philomena Mwilu ndio
So,
deputy Chief Justice. Koome akiondoka, huyo Philomena Mwilu ndiye anachukua power. Ni kama Ruto na Rigathi Gachagua.
Songa wewe, you don't know the constitution.
Rigathi Gachagua akiwa sasa constituency, wewe unajua kuniliko, unarekebishwa na hutaki kusikia.
Songa kando. Wewe unaweza nishinda hiyo. Wewe hakuna kitu unajua.
You are useless.
You are useless by yourself. Let me tell you.
Philomena Mwilu hata wewe unajua yeye ni deputy wa Koome.
Let me tell you. Under the constitution of this country, Martha Koome, wewe wacha kunipigia kelele wewe.
Huyu anakataa. Huyu anaongea.
Martha Koome ndiye ako na nguvu ya kuweza kuweka judges watatu. Na koti ya huko sijui Nyandarua huko ilikuwa imeambia Martha Koome aweke judges watatu. Hawakuambia Philomena Mwilu aweke judges watatu. William Ruto alikuwa amepigia Philomena Mwilu aende kuweka judges watatu ili wapitishe koti. Ndio maana wafuasi wa Ruto walikuwa wanaimba wanasema Kithure Kindiki atakuja kuapishwa saa 4. Kumbe ilikuwa ukora wa Philomena Mwilu na William Samoei Ruto. Na mimi nataka kuambia wananchi, wale watu wanaharibu hii nchi ni watu wawili. Mimi sitawadanganya. Huyu mtu amekuwa akituambia kila siku eti amepigania democracy. Amepigania democracy, eti alileta katiba, na yeye mwenyewe ndiye anaharibu katiba. Huyu Raila Odinga. Na mimi ndawaambia bwana, mkitaka mkufe. Hatuwezi kukua. Mtu alipigania katiba, akaleta katiba, is the same person undermining the same constitution. Anaambia MP wake, anaambia MP wake,
Unaongea juu ya Raila. Wewe ongea juu ya wewe.
Usiku wa manane wewe. Time ni biro.
Wewe.
anaambia MP wake, let me tell you my friend, the person who is undermining the constitution is two people, Raila Odinga and William Ruto. Why? That's why I'm saying this.
Which means
Hakuna siku mimi mtu atasimama hapa.
Huyu jamaa anakuanga mzuri kwa
Hii Kenya, we are being ruled by the rule of law. You cannot stand here.
wacha wamtulie tu aongee.
You cannot stand here.
Baba mzuri.
Omosh, nani nu, tafadhali. Wewe ukiongea mimi sitapiga kelele.
Nimekosa nini? Nimekosa nini?
Hii Kenya, we are being controlled by the rule of law.
Why cannot focus to talk?
But the people who are undermining the rule of law are two people, whereby we must follow the rule of law of this country. Justice nani Mwilu hana powers yoyote ya kuweza kuweka ni judges watatu until Martha Koome says so. Martha Koome hakuwa amekufa.
Martha Koome kama alikuwa nje ange instruct nani chief nini mdogo wake kuweza kuweka nini judges watatu, lakini Martha Koome hakusema.
Si mdogo wake ni nani? Mdogo yake ni nani?
Mimi nataka kuambia wananchi, nataka kuambia wananchi, nataka kuambia wananchi, mjichunge sana na watu wawili.
Wewe muulize mdogo yake ni nani? Malizia. Mdogo yake ni nani? Mdogo yake ni nani?
Mtu wa kwanza ni Raila Odinga, mtu wa pili ni William Samoei Arap Ruto.
Ndio mdogo wa Jafta.
Na sisi kama wananchi hatutakubali ukumbavu ya hawa watu wawili. Hawa fisi wawili ndio wamekuja kuharibu nchi, na hii nchi haitaharibiwa kama tunaona.
Namba 2.
We are going to follow the constitution whether William Ruto like it or Raila Odinga. Mimi nitawaambia ukweli, mimi Raila anilishi. Nataka kuambia wananchi, kila mtu achukue kura, kila mtu achukue kura.
Wewe hata hauna kura, ID yako ni ya bibi yako.
Adui yetu ni Raila Odinga, William Samoei Ruto, na lazima tutawatoa kwa kiti.
Wewe mwenyewe hauna kura. Yeye mwenyewe hana kura.
Nimesema sijasema? Nimesema sijasema?
Hakuna kitu umesema hapo.
Raila Odinga, William Ruto lazima waende nyumbani.
Hakuna kitu huko umesema hiyo. Wewe enda nyumbani bwana.
Asanteni.
Madhira ni karibu.